Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama mbele yenu kutoa ratiba fupi ya jambo hili. Awali ya yote, tunashukuru sana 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 kuhudhuria kwenu katika jambo hili na kushiriki katika dua hii kumwombea binti yetu, na kisomo hiki basi thawabu zake zimfikie yeye mwenyewe. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amlipe yeye mwenyewe. Baada ya kusema haya, kuna badiliko kidogo, lakini ndio ratiba za kibinadamu. Mungu ndio ya kwake, akilitaka kuwa linakuwa, lakini yetu mara hivi mara vile ni kwa sababu mapungufu yetu. Ratiba ni kama hivi ifuatavyo. Kisomo kipo tayari, ndani kule nafikiri kutakuwa tayari na wanamalizia, lakini tumependelea tukaswali adhuhuri kwanza. Baada ya kutoka pale na mambo mengine yatakuwa yamekaa vizuri, tutarudi hapa. Jeneza tutaiswalia hapa hapa kulingana na mazingira yalivyo. Nafikiri nikisema hivi nitakuwa mmenielewa, eh? Tukitoka hapa baada ya swala ya jeneza tunakwenda malaloni moja kwa moja. Tungefanya kama tunavyotaka siku zote, tungeharibikiwa. Nimetumia lugha kubwa, naomba mnielewe. Na kuombeni radhi kwa usumbufu. Baada ya hapa nasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla hatujaondoka, naona kuna kama dakika 10, 15 hivi nimkaribishe Sheikh Sururu, labda ana jambo la kusema kwa sababu ni kiongozi wetu maeneo haya, alafu tutaenda msikitini. Karibu tafadhali Sheikh Sururu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na ama vile vile kumtakia rehma na amani mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametukuka yule ambaye ufalme na milki uko ndani ya himaya yake, na si mwingine isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi khalaqa almaut wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kuumba kifo na kisha akaumba uhai ili awafanyieni mitihani ni nani ambaye atakayerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa na vitendo vizuri. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kifo kinatosha kuwa mawaidha. Yani mtu ambaye alikuwa anaishi na ndugu yake duniani na akamuona ndugu yake ameondoka katika maisha haya ya dunia, basi elewa wewe, hayo yanatosha kwako wewe kuwa mawaidha. Ndugu yetu alikuwa anatembea kama ulivyokuwa unatembea wewe, alikuwa anakula kama ulivyokuwa unakula wewe, alikuwa anakoga kama utakavyokuwa unakoga wewe, lakini imefikia mahala kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwisho wake Allah amemchukua. Na sisi Waislamu tunaamini kwamba kila kitu kina sababu. Kifo kina sababu katika maisha yako. Unaweza ukajikwaa ukaanguka, ikawa inna lillahi. Lakini kitu cha msingi katika maisha haya, tumeondoka na nini? Ndugu yetu ameondoka, wewe uliokuwa hai, je, una ibra gani, mazingatio gani baada ya ndugu yako kuondoka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waltanzuru nafsun ma qaddamat lighada, na kila mmoja aangalie ametanguliza nini kwa ajili ya kesho. Yani wewe Muislamu umeswali swalati subuhi, mtihani wa Uislamu. Lakini ndugu zangu katika imani, Mtume aliposema kifo kinatoa kosa kuwa mawaidha, ni kwamba umwangalie ndugu yako katika maisha yako anavyoondoka. Na kifo kinamkumba mtu wa aina yoyote. Kifo kinamkumba mtu ambaye ni tajiri, kifo kinamkumba mtu maskini, kifo kinamkumba mtu ambaye anafanya ibada, kifo kinamkumba mtu ambaye ni mtu wa chini kabisa, dhalili. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi, lakini ametupa mtihani katika maisha yetu dunia kwamba tutaishije, lakini wakati wa kuondoka sisi tumeondoka na nini? Lakini tuelewe Waislamu, kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kipanga, na kuondoka kwa ndugu yetu huyu kwetu sisi ni taarifa tosha kabisa katika maisha haya dunia. Nabii Daudi alayhi salatu wasalam ni nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye alipokuwa akiondoka katika nyumba yake alikuwa akifunga ile mageti, na baada ya kuwa anarudi huwa anafungua ile mageti. Moja katika masiku akamkuta kiumbe miongoni katika viumbe yumo mule ndani ya nyumba yake. Akawaita wake zake, akamwambia, jamani, mimi kila siku nafunga geti, ni nani ambaye amemuingiza huyu kiumbe katika mji wangu? Yule kiumbe akamwambia Nabii Daudi kwamba usiwaulize wake zako, niulize mimi ni kwa nini nimefika mahala hapa. Nabii Daudi akastaajabu, akastuka, akaambia, kwani wewe ni nani? Yule kiumbe akasema, ana malakal mauti, mimi ndiyo malakal mauti. Ninapofika mahala popote duniani huwa anachukua roho ya mwanadamu. Nabii Daudi alayhi salatu wasalam akamwambia, umekuja kunichukua roho? Akamwambia, naam, nimekuja kuchukua roho. Mbona hukunipa taarifa wewe? Mimi ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, hukunipa taarifa kwamba unakuja kunichukua roho? Nabii Daudi akamwambia, kumbuka jana na juzi kuna watu ambao umewazika. Wale uliowazika ni taarifa tosha kabisa kuja kwako wewe kuchukua roho. Kwa hiyo Muislamu anavyofikiria katika maisha yake kwamba huyu ndugu yetu amefariki na tutakwenda kumzika, basi ni taarifa tosha kwake yeye kwamba wakati wowote anaweza akaondoka katika maisha ya dunia. Kufa Waislamu ni jambo la lazima, sio hiari. Yaani wewe uwe tajiri kiasi gani lazima ufe. Wewe uwe maskini kiasi gani lazima ufe. Waliondoka watu ambao walikuwa na uwezo, waliondoka watu wazuri. Aliondoka Nabii Yusufu alayhi salatu wasalam, alikuwa ni mzuri. Aliondoka Nabii Musa alayhi salatu wasalam ambaye alikuwa anakumbana na Firauni, ameondoka. Ameondoka Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam, lakini ameondoka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi na wewe katika maisha ya dunia haya usifikirie kana kwamba utaishi milele, lazima uondoke. Sasa umetanguliza nini wewe katika maisha yako? Lakini cha mwisho kabisa Waislamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba mmoja wetu anapokuwa ameondoka tumuombee dua, tumuombee dua, lakini vile vile tumtakie kheri sana katika maisha ambayo anayokwenda kule, kwani maisha ambayo anakwenda, maisha ya kaburini, ni maisha mazito, ni maisha ambayo ni magumu, ni maisha ambayo sahaba mmoja wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Umar, alikuwa analia sana, analia sana kila anapoona kaburi analia. Walipokuja kumuuliza kwa nini unalia wewe unapoona kaburi, anasema mimi nakumbuka sana siku ya kwanza ambayo nitakazolazwa mwanandani, Siku ya kwanza kabisa ambayo nitalazwa mwanandani, je, nitakuwa mimi katika hali gani? Je, atapatikanika hata rafiki yangu ama advocate ama jamaa yangu wa kuweza mimi kunisaidia masuala ambayo nitakayoulizwa na Munkar wa Nakir? Uislamu huku tunapokwenda Uislamu ni maisha magumu sana, maisha ambayo hayajulikani wewe utaishi muda gani katika maisha ya kaburi. Emfikiria Nabii Adamu alayhi salatu wasalam, kuanzia ameumbwa mpaka leo hii yuko chini tabaka la udongo. Fikiria Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa yuko chini ya udongo. Mimi na wewe tutakaa katika mgongo wa ardhi chini kwa muda gani? Umefanya nini katika Uislamu? Ndugu zangu katika imani, muda si rafiki. Tunakumbushana maneno haya wakati tunajiandaa kwenda kutekeleza ibada ya swala. Lakini hakuna jambo zuri katika maisha ya mwanadamu, hasa ndugu zangu ambao wamefiwa, kama subira. Subira ni jambo kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna ibada yoyote ambayo mwanadamu anaifanya ndani yake kama haina kuwa na subira. Ibada ya ndoa inahitaji mtu kuwa na subira. Ibada ya zaka inahitaji mtu kuwa na subira. Ibada ya kwenda hija inahitaji mtu kuwa na subira. Na hata unapofiwa wewe na ndugu yako na jamaa yako, Allah subhanahu wa ta'ala anakuangalia katika tukio lile ambalo umelipata taarifa wewe. Na ndio maana siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapita katika makaburi, akamkuta mama mmoja analia juu ya kaburi, anajipiga piga, analia kwa uchungu aliokuwa nao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mama, vuta subira na mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mama akamwambia, niondokee, kwani haya ambayo niliyopata mimi haya ni mambo makubwa sana. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaondoka. Ndani ya majibizano kati ya yule mama na Mtume walikuweko watu wanapita, wakamfuata yule mama wakamwambia, mama, hivi unamjua yule ambaye mlikuwa mnabishana naye? Unamfahamu kweli? Akamwambia mimi simfahamu. Wakamwambia huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule mwanamke aliposikia Mtume akaanza kutetemeka, akaanza kulia, akamfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamkuta Mtume yuko nyumbani kwake, Mtume yuko ndani. Huyu mama anamwambia Mtume, Mtume nisamee, Mtume nisamee, Mtume nisamee. Mtume anamwambia, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwangalia mwanadamu katika tukio linapotokea, ndani yake hapo kunakuwa kuna subira kubwa sana katika maisha yake. Yaani wewe ukifiwa na mama yako, Allah anakuangalia, je, umepata taarifa wakati huo? Je, utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama utamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unapofiwa na mtoto, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia mahala hapo. Je, utamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwani mwenye kuchukua uhai ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine. Allah akishakuandikia wewe katika maisha yako utaishi miaka kadhaa na utaondoka wewe katika maisha yako, lazima uondoke. Kwa Uislamu tumwombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho mwema. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie ndugu yetu huyu, ampokee kwa amani na salama. Na inshallah, jambo la mwisho kabisa kabla tuende kuswali, kuna tabia ambayo ipo katika jamii yetu, na mimi kama kiongozi lazima niseme, hakuna jambo kubwa katika maisha ya mwanadamu kama ibada ya swala. Swala ndiyo itakayokuwa ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Lakini tunakuwa na matatizo baadhi ya vijana na upande wa kina mama. Tunapokuwa tumechukua mwili ama tunapoondoka hapa kwenda kuswali, kuna wengine wanakaa hawataki kuswali. Lakini kama wewe ni mwanamme, ni kijana, una dharura gani ya kutokuswali? Una dharura gani ya kutokuswali wewe kijana wa Kiislamu? Una janaba ama una nini? Na hali ya kuwa ibada ya swala ni jambo la msingi sana ambayo itaulizwa siku ya Kiyama, jambo la kwanza kabisa, endapo kama swala yako itakuwa imekamilika na mambo mengine yatakuwa yamekamilika. Lakini upande wa pili wa kina mama, tufanye ibada, tuswali. Hakuna pepo ya wanaume peke yao.
Pepo ni akina baba na akina mama. Fanya wewe ibada, uwe mcha Mungu, uingie katika pepo. Tuna tabia kwamba kuandalia waume zetu mambo mengi katika maisha yetu ya dunia, lakini tunasahau sisi wenyewe kufanya ibada. Wanawake hatuswali katika majumba yetu, hatuswali, na hata tunapofika katika baadhi ya maeneo hatuswali. Hili jambo linauma. Mtume anakufa, anawaambia maswahaba kuhusiana na swala, anawahusia maswahaba kuhusiana na swala, watu wafanye ibada, waswali. Sasa kina tunaondoka hapa, kuna baadhi ya kina mama hawataswali. Sasa kama sisi kama kiongozi lazima tuliseme hili, kwa sababu tunakumbusha miongoni katika mambo ambayo ya msingi katika maisha ya mwanadamu.